Habari mpenzi mtazamaji wa Reli TV. Shirika la Reli Tanzania TRC limezindua zoezi la mwendelezo wa ulipaji wa fidia kwa wale waliopitiwa na mradi wa reli ya kisasa ya SGR. Zoezi limezinduliwa na mkuu wa wilaya ya Dodoma Mheshimiwa Patrobas Katambi, na pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya katika uzinduzi huu akafanikiwa kuzungumzia haya.
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwa rais wa mfano katika mambo mengi sana. Mmeona katika mambo yake mengi ambayo aliahidi katika uchaguzi wake wa mwaka 2015. Yaani kama ni ilani ya Chama cha Mapinduzi nadhani hatuna deni. Kwa ndugu zangu wana Dodoma, wilaya ya Dodoma, tunashukuru sana pia kwa sababu tunaenda kupata mgao wa pili sasa katika hii loti ya pili ya TRC. Leo mimi kwenye wilaya yangu tu ya Dodoma wanaenda kunufaika watu 2394, sawa na 76% ya fedha zote ambazo zitalipwa. Bai ni watu 600 na kwa eneo jingine la Manyoni ni 159. Kwa hiyo unaweza ukaona zaidi ya 76% watu 2394 wote hawa ni wananchi wa wilaya ya Dodoma. Asante sana Mheshimiwa Rais, mpigeni makofi mengi sana. Tunakushukuru, tumezipokea vizuri sana. Lakini vile vile kwenye hili mnaweza kuona jinsi ambavyo serikali hii inafuata sheria, taratibu na kanuni. Sheria namba 4 na namba 5 na sheria namba 7. Sheria namba 4 hizi sheria za ardhi zinatambua mtu unapotoa eneo kwa ajili ya majukumu ya serikali lazima ulipe fidia inayojitosheleza. Ibara ya 24 ya katiba vile vile inaeleza kuhusu mtu kupewa stahiki yake kwa wakati.
Aidha, mkuu wa wilaya alisifia zoezi hili linafuata taratibu na tahadhari za ugonjwa wa korona, naye pia akasisitiza haya katika kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa korona.
Nawa mikono yetu, kuepuka mikusanyiko, na ndio maana nawapongeza tena kwa sababu hata utaratibu wenyewe wa malipo huu mzuri unaangalia afya za watu na maslahi ya watu. Kwa hiyo lakini pia mkasema kwamba kwa sababu na mambo haya yote, hebu ngoja tuwalipe watu hawa ujira wao kabla jasho halijakauka. Kwa hiyo mmekuja kuwalipa fedha zao. Hii ni kujiandaa pia pamoja na mapambano dhidi ya corona, lakini vile vile kuweza kunyanyua maisha yetu. Jamani, janga la corona lina athari kwenye uchumi wa nchi, na ndiyo maana serikali inatoa kipaumbele sana kwenye janga hili. Fedha nyingi zimekwisha kutolewa na rais kama jinsi ambavyo anatoa hizi za fidia kuweza kuhakikisha anakabiliana na ugonjwa huu.
Naye mwanaharakati Cyprian Musiba ni mmoja kati ya watu waliofaidika na fidia hii wilayani Dodoma, na kupitia kamera za Reli TV naye akasema haya.
Pia kuishukuru serikali nzima inayoongozwa na Mheshimiwa Magufuli, akiwemo mtendaji wa serikali Mheshimiwa Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, lakini serikali ya wilaya ya Dodoma hapa mjini, serikali ya mkoa, mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania Mheshimiwa Kadogosa, kwa kutujali sisi wananchi, sababu kama mimi kwa kweli siku ambayo walikuja kupima nyumba yangu pale nilishikwa kidogo na kiwewe, kwa sababu nishamaliza nyumba alafu ndani ya wiki naambiwa kwamba, na nimeshaweka watoto, naambiwa kwamba natakiwa uhame. Ukweli nilipaniki, lakini nashukuru Mungu kwamba Mheshimiwa Rais tafasiri yake ya wanyonge kweli sasa tunaiona.
Mpenzi mtazamaji, Reli TV ikazungumza na mfaidika mwingine wa fidia hii mradi huu wa reli ya kisasa, naye akapata kuzungumzia yafuatayo.
Naishi hapa Dodoma mjini, eneo la Kikuyu Kusini. Na mimi eneo langu limepitiwa na huu mradi, lakini tunashukuru kwamba tunalipwa hizi pesa kwa wakati. Kwa umri wangu niliofikia mimi, hii pesa najua nitaihifadhi ili inisaidie kwa maisha yangu ya kawaida. Pia kuna nyumba yangu ambayo nimejenga, itanisaidia kumalizia sehemu ambazo zilikuwa bado sijamalizia. Tunamshukuru sana mpendwa wetu Rais wa nchi hii pamoja na uongozi wake wote, kwa kweli wanatimiza ahadi zao kama walivyotoa wakati wa kampeni.
Na mwisho kabisa tulizungumza na mhandisi Christopher Mangwela, meneja mradi msaidizi wa kipande cha pili Kutoka Morogoro hadi Makutupora mkoani Singida, naye alifanikiwa kuzungumza yafuatayo.
Awamu hii tunaenda kulipa maeneo ya wilaya tatu. Tulikuwa tumelipa tayari maeneo ya wilaya nne. Tulilipa wilaya Mvomero na Kilosa mkoani Morogoro, tukalipa Mpwapwa na Chamwino mkoani Dodoma, na sasa hivi tunaenda kulipa Dodoma, Bahi na Manyoni ambayo iko mkoani Singida. Takribani watu waliopitiwa kwenye mradi wetu ni watu 6224, wakihusisha fidia ya zaidi ya bilioni 35 kwa maeneo yao mbalimbali ambayo yametwaliwa. Hii ikiwa ni ardhi, mazao kwa maana ya mashamba, nyumba, majengo mbalimbali na maendelezo mengine ambayo yamepitiwa na mradi, kwa maana pia taasisi za serikali na maeneo ambayo si ya taasisi za kiserikali.
Mtazamaji, na haya ndiyo yaliyojiri katika uzinduzi huu wa mwendelezo wa ulipaji wa fidia hii na kuhakikisha kila mlengwa anapata stahiki zake. Mimi ni mtangazaji wako Aziza Charles, TRC Dodoma.
Reli.